Sara! Sara! Ah, hebu njoo wewe, una mzito wa kuitikia sijui ukoje. Ah, hebu niletee maji.
Nakuja. Haya.
Upesi.
Mama, kuna kazi nilikuwa nafanya huko.
Ah, wewe kila siku sijui na matatizo gani?
Unajua tena? Kuna kazi nilikuwa nafanya.
Hebu kaa hapo.
Mama, nini tena? Na mama hujaishiaga na jambo asubuhi asubuhi? Niambie. Kunywa taratibu mwisho wako kupaliwa bwana maana mama wewe nakupa kujua. Ehe mama niambie, maana nilikuwa natoka nilikuwa nafua zangu vinguo. Wewe umejitaita asubuhi asubuhi, sina shida gani?
Kaa chini nikupashe. Nikupe ubuyu.
Ubuyu gani tena huo wa Zanzibari wa wapi?
Nikupashe upashike. We!
Ehe, mtamu mtamu wa moto moto.
We!
Nipe ni ujue. Au mbuyu.
Huyo kakaako huyo anajifanya yeye.
Ehe.
Jana nimembananisha kakaako, kashindwa kufurukuta.
Wewe huyo.
Taka mchezo mimi.
Ehe.
We!
Kama namuona vile.
Nilikuwa na kwenye bustani kule, nikamwona anakuja anataka kuingia kwenye gari. Nikamwambia hapa hapo simama kwanza.
Ehe.
Nikamfuata. Sababu anatoka yeye, lakini na mazungumzo naye.
Na ulimkamata kwenye 18.
Naomba nikuulize. Nikamuuliza, mpaka sasa hivi mwanangu umefikia wapi?
Eh.
Umefikia wapi? Oh, mimi tulimkataa Wema kaondoka.
Eh.
Si tumeshapata mtu. Yule tunamtaka sisi sasa hivi yupo.
Ndio ninapokupendea hapo shoga.
Sasa nikamwambia wewe tuambie uko tayari au una wazo gani kichwani? Oh, mimi nikamwambia basi mimi
Yaani kama navyomuona hapo tatarika tatarika hivi.
kama mnavyotaka nyinyi. Wewe nini sema? Una wazo gani?
Na jana ulimkamata kwenye 18. Ninavyomjua wewe kaka akakusikiliza kabisa.
Ala, napotaka jambo langu. Na kama unaona kuna kinyume basi sema.
Ndio.
Simtaki, na ukisema humtaki ni kwamba na mimi tu kwanza hapo sio mamako. Katafute mamako, sio mimi tena.
Ni kweli mama, ndio.
Ninachotaka mimi ni kwamba yule tunamtaka sisi anakuja na uoe. Kasema basi mama, kama ni hivyo, haya basi fanyeni. Sio kama tunavyotaka sisi, itoke kwenye dhamira yako. Yule anakuja, itoke kwenye dhamira yako, sio kama tunavyotaka sisi.
Na so anakuja tu mama, atakuja.
Unawaza nini?
Atake asitake atakuja hapa.
Oh, basi fanyeni mnavyotaka, sio tunavyotaka. Unakubali ama ukubali? Maanake si vinginevyo. Wewe ni mtoto wangu mimi, ninakwambia, naomba usikilize.
Yaani kwani na kama naona anachelewa vile. Hajasema lolote.
Ah, sijui wenyewe basi kama ndivyo mnavyotaka, sio kama tunavyotaka. Umekubali kutoka kwenye dhamira yako, sio tunavyotaka sisi. Umekubali, anakuja mwingine hapa na unatakiwa huyo ndo tunamtaka sisi umuoe. Sasa unasemaje? Basi haya, kama ndio hivyo, haya.
Sasa wewe mama, hivi
Kama ndio hivyo hivyo. Na kama ukikataa mtafute mamako, sio mimi.
mama unavyomwona kaka Musa kakubali kweli?
Amekubali.
Unasema kweli?
Nakwambia amekubali. Ah, mimi kanikubalia. Sasa kama kafanya unafiki atajua mwenyewe. Baada ya kumwambia kama wewe hutaki, kamtafute mamako, si vinginevyo. Akasema, ah, mama basi kuanzia sasa hivi mimi sina la kusema, mimi tafuteni tu huyo mke, mimi niko tayari na Wema kuanzia sasa hivi simtaki tena. Halo. Ah.
Alo, usengwile wanachama, usengwile.
Sengwile mwana.
We jamani, hey, haki ya Mungu.
Ala.
Mimi nilikopo wapi muda huo?
Ai, shauri yako.
Yamenipita mengi.
Wewe utapitwa sana. Haya, tumeshasogoa hapa, tumemaliza njia inauma dada. Hebu kafanye jikoni uko vipi?
Lakini mama unajua bwana sijui kupika. Nikipika chakula kenyewe kinatoka kibichi.
Sasa kama huwezi kupika nani akupikie? Kwa maana hiyo si hapa hatuli.
Ah, bora tu angekuwepo.
Yule alikuwa anakusaidia tumeshamfukuza. Hatukumpenda, hafanyi, hawezi, apiki. Sasa wewe ndio ukaingia jikoni upike. Hujui kupika, hatuli.
Mama mimi sijui kupika. Kama vipi kuna 2000 iko pale uchukue kanunue vitafunwa.
Kwa maana hiyo hatuli. Mimi 2000 nikaifanya nini? Wewe ndio ukapike. Mtoto wa kike gani ambaye huwezi kupika? Kapike chakula tule, si vinginevyo na wewe unajiendekeza. Na mara ngapi toka 2000 hiyo nataka chakula ukapike. Binti mzima huyu ni tayari sijui kupika. Una maana gani?
Mama mimi sijui. Wewe mwenyewe unajua kila siku nikipika chakula hapa hamna hata mtu anayekula.
Upike kiive, upike kiive.
Wanasema kibichi.
Kwa nini kibichi ujifunzi? Ukipika kibichi utakipika mpaka kiive.
Siwezi.
Hicho kibichi utakula wewe, cha kuiva utanipikia mimi.
Na mama Bwana.
Msichana mzima hujui kupika, wewe hata aibu.
Yaani bora tu angepo Wema hapa kidogo alikuwa ananisaidia kazi.
Ulisema humtaki tena usimtaje. Ukiwa unapika umepika kibishi unaniuliza nilikosea wapi? Leo nijirekebishe. Wewe mpaka sasa hivi sijui kupika. Kwa mume atakupikia nani? Au ndio mwenzangu utaolewa mume akupikia chakula ule?
Mama ishasema mimi sijui.
Utajua nataka chakula, si vinginevyo. Na kwanza wewe utakiwa uwe mstari wa mbele kwenye jiko. Wewe ulikuwa unamfanyia yule ndio ulikuwa unamfanyia usigeli wako, basi kaondoka.
Lakini ndio hivyo mama, mimi siwezi.
Sikuelewi, sikuelewi tena usiniudhi. Sasa utanitoa kwenye reli. Usiniudhi. Mimi nikakupikie? Eh? Wewe.
Bora tu angepo Wema basi.
Hey, naambie Side. Sasa kama nilivyokwambia, hebu fanya mpango basi, kesho mwende mkaanze kazi pale. Ndiyo, nataka ile ceiling board mbadilishe, pale sitting room, pale jikoni na kule chooni mbadilishe, alafu mweke tiles. Hiyo nahitaji kwa haraka sana. Nakwambia hiyo kazi ni muhimu sana, inatakiwa haraka sana. Kuna mtu anatakiwa aingie mle. Sasa umalize kazi ya nani kwanza bwana? Hebu kafanye ile kazi yangu kwanza. Mimi nina changamoto bwana. Ndio na pale sitting room pale. Wekeni tiles pale. Sasa hiyo kazi utaifanya kwa muda gani? Ah, wiki? Chukua watu bwana, chukua majeshi bwana, kodi majeshi, hiyo kazi ishe haraka. Hebu jitahidini angalau basi hata siku 4 au 5. Unajua kuna malkia pale anataka kuingia. Kuna malkia pale bwana anataka kuingia. Kwa hiyo fanyeni haraka bwana. Haya. Sawa. Vipi jamani?
Shikamoo kaka.
Ah, vipi? Mama vipi?
Nasikia Malkia sijui ndio bi harusi maskini anaingia humo.
Kaka ulikuwa unaongea na nani?
Sasa wewe toka lini umeanza kuniuliza maswala mimi naongea na nani?
Mama ndio yale leo ulikuwa unaniambia kutoka hapa. Umeongea na kaka pale ndio haya hapa. Huyo mnamwambia sasa sana kazi bure. Yote ambayo alikuwa anasema sasa sana kazi bure. Huyu ni muongo muongo. Hamna kitu, ni sawa sana kazi bure. Sasa mnafanya nini? Sawa sana unatoka maji kwenye kinu mwisho wake unaloa. Hamna kitu hapa.
Huyu anasema kitu gani huyu?
Umeshaniona nilichokiongea, kwani ukijui? Mimi nimeshasema.
Mama. Mimi unajua sipendi tabia yake huyu. Sara, jiangalie. Unajua wewe jiangalie sana, mimi sipendi tabia zako hizo.
Anakaa anafanya kazi kutupanga panga, hamna kitu hapa. Yaani kusoma unajua hata picha kuona uone.
Nasema hivi.
Hamna kitu, kaka alikuwa anakudanganya tu pale, akupige sound basi ndio hivyo imeisha.
Nasema jiangalie.
Wewe unadhani alikuwa anamsemea hapa sio Malkia ndio yule? Sio yule.
Nasema hivi. Sara, jiangalie.
Sara nini tunaongea ukweli kaka? Kwani uongo?
Wewe mtoto mdogo sana unataka kuingilia maisha yangu kweli? Unanipangia mimi maisha kweli? Mama, ongea na mwanao huyu.
Kweli.
Mama, iko siku nitampiga huyu najua.
Nipige kama mwanaume kweli. Piga.
Bwana.
Tena jiangalie, mimi sipendi.
Alikuwa anatupanga tu.
Mama, ongea naye huyu.
Unasema kuna jambo la kumchukua mwanamke mwingine. Yule yule ndo anampania hapa. Na maneno tu si mjengo si nini.
Nasema hivi. Nasema mama, ongea na mwanao huyu, tabia yake mimi sipendi.
Sikaongea hapa nadhani hatujasikia. Tabia nini bwana?
Lakini pengine ana ukweli maana na mimi
Ukweli wa nini? Ukweli wa kitu gani?
pengine labda Sara huyo unamtafutia nani, Wema unamtafutia mji.
Mimi nakwambia kabisa.
Lakini mbona kama una kasida fulani yana ukweli nini?
Mimi nasema hivi, tabia yake mimi sipendi.
Tabia nini kaka?
Sasa mbona umechukia hivi?
Mimi nimeshasema tabia nini?
Nitakuja kumpiga mimi siku moja huyu.
Ndio maana kajaliwa.
Sasa kaka kila siku unakaza kudanganya danganya tu. Mpaka lini?
Moja huyu.
Yana ukweli ndani yake.
Jaribu kama mwanaume kweli.
Umesikia? Wewe nasema hivi, nitampiga.
Kama nini nini? Nini nipige mimi sasa?
Nipige, nipige.
Nipige mimi?
Mama, mimi nitampiga huyu.
Kakwambia kweli umpige.
Wewe
Basi
Na
usiingilie, nasema hivi, usiingilie
imekutia ina maana ni kweli.
nimeshasema, kwani
Ni
maisha yangu.
uongo? Kwani uongo?
kweli, ni kweli. Kama hivyo ni kweli.
Unatudanganya danganya sisi kutegemea mtu.
Sasa nasema hivi, ni kweli.
Mimi nitakupiga. Umesikia? Wewe unaweza kunipangia maisha mimi?
Kweli. Kwani asikupangie na kaka? Ni kweli, ni kweli.
Huyu mtoto unamlea vibaya. Nasema hivi.
Naambia vibaya gani sasa kuudhi nini?
Huyu mtoto unamlea vibaya.
Kama si kweli unahamaki nini? Basi nipige.
Wewe si unajua kupiga
Na nimeshasema.
Sasa hivi lakini mama, huyu wa kuniingilia mimi kweli?
nipige. Kwani sikuingilia sikakake kama anapotoka asiseme.
Eh? Nipotoke nini sasa?
Ah, yeye naona ni mkubwa huyo.
Eh?
Tatizo kaka unatudanganya. Kila siku unatuahidi.
Unidanganye nini?
Sasa kama umekasirika pigana na mimi sio yeye.
Na sio yule ambaye tunamtegemea sisi, yule ndio mwingine.
Naona na lililosema limekugusa. Limekutachi ndio maana umekasirika.
Mimi nitampiga huyu.
Kama ni uongo kwa nini ukasirike?
Huo ni ukweli.
Nakwambia kabisa.
Kakupa ukweli. Kwambia sasa basi kama unataka kumpiga nipige mimi.
Danganya.
Sasa sitaki kuingiliwa kwenye maisha yangu. Nimesema kabisa.
Utaingiliwa, utaingiliwa.
Tena huyu mtoto huyu, huyu mtoto huyu.
Maisha gani hebu? Kaa kule.
Huyu mtoto huyu.
Bwana ameshaisha na mimi kitu gani?
Nasema mimi nitampiga huyu.
Nenda huko. Nenda huko.
Mama,
Mama nini? Mama nini? Kwani unatuchanganya akili?
Nipige.
umesikia?
Usinini, kaa chini kule. Tizama kwanza.
Huyu unamlea vibaya huyu.
Na wewe pia na tabia mbaya. Inawezekana kweli ulisema nimekutachi ndio maana unasema hivi.
Na mimi nimeshasema ukweli, kwani uongo?
Hili linalosema litakuwa na ukweli. Ndio maana umekasirika. Kama si kweli ungekasirika. Ha? Wewe vipi? Kwani natuchanganya lakini?